Salum Saidi ni mwanachama wa Kariakoo Auction Mart na pia ni mfanyabiashara hapo Kariakoo Auction Mart Company Limited. Ni kutokana na janga la moto, kampuni yetu kweli kama mheshimiwa alivyozungumza aliyotangulia hapa, ina migogoro ni ya muda mrefu, zaidi ya miaka 17 watu wameng'ang'ania hapo na wanataka sisi tutoke kwa njia wanazotaka wao.
Ambayo ni kampuni gani?
Kariakoo Auction Mart Company Limited. Viongozi waliokuwepo wamekaa madarakani ndani ya miaka 17 bila kufanya mkutano, bila kufanya chaguzi za viongozi mbadala, yani wamejimilikisha hii kampuni. Na hata hivyo kuna kesi ilikuwa mahakamani, kesi nyingine iko TAKUKURU mpaka leo inaendelea. Wanasema wameingia ubia na mtu ambaye si hatumuelewi na hakuna kikao chochote kilichofanyika kuhusu swala hilo la ubia. Kwa hiyo viongozi kweli tuna mgogoro wa sisi Kariakoo Auction Mart na viongozi wetu, na ni wa muda mrefu kama alivyoongea mheshimiwa. Na tunashangaa leo asubuhi tunapigiwa simu kama kuna moto umezuka. Tunakuja kweli tunaiona kampuni yetu imeungua moto. Chanzo hatukifahamu, lakini kampuni ina mgogoro baina ya sisi na viongozi wetu, sisi wanachama na wafanyabiashara na viongozi wetu wa Kariakoo Auction Mart.
Pengine kauli gani inatoka kwenye mamlaka ambazo zinahusika kuhusiana na mgogoro huu ambao unasema kuwa unaweza kuchangia kwenye namna moja ama nyingine kwenye madhara ambayo bado yanajitokeza?
Kampuni yetu bwana, yani mgogoro huu tumehangaika sehemu nyingi sana. Tumeenda TAKUKURU, tumeenda mahakamani, tumeenda BRELA ambayo ni wasajili wa makampuni, wanaturusharusha kila siku. Mpaka kiasi kwamba imefikia hatua tumeenda mpaka kwa mkuu wa mkoa kupeleka malalamiko yetu, lakini bado tunazungushwa. Tumeenda BRELA kwa msajili wa makampuni. BRELA anatoa vitu ambavyo tofauti hatuvielewi, mara si kampuni na watu 10 na sisi tuko watu 500. Lakini wanasema kuna wamiliki kampuni ni 10, na hilo sisi tulikubali. Sisi tuko jumla ni watu 500. Mgogoro wetu ndio umeanzia hapo. Kwa hiyo viongozi hawataki kutoka madarakani, hawataki kufanya mikutano, hawataki kutoa mapato na matumizi ya kila mwaka. Wao wapo kama wao na wanataka tutoke kwa nguvu. Wanakuja na swala wanasema sisi umeingia ubia, sisi walioingia na ubia tumfahamu na wala hatujawahi kukaa kikao naye cha kuingia naye ubia.
Ni muda gani sasa huu mgogoro umeanza kuchukua nafasi?
Huu na mwaka 17 sasa.
Tangia umeanza kuona nini?
Kutoka mgogoro umeanza huu na mwaka 17.
Umezungumzia swala la mgogoro, lakini bila shaka watu wanataka kufahamu nini chanzo kamili cha moto. Labda unahusisha vipi mgogoro na chanzo cha moto, ama chanzo cha moto kipi?
Chanzo cha moto kiuhalisia sikifahamu kwa sababu nimepigiwa simu moto unawaka, lakini sijui chanzo kimetokea vipi. Labda majirani hapa ndio wataweza kuzungumza chanzo cha moto kikoje, lakini sisi tumepigiwa simu tu bana, ofisi zenu zinaungua, na ndio tumekimbilia, hali tumeiona ndio kama hiyo mnavyoiona waandishi.
Kwa vile wewe ambapo uliposikia taarifa ama tangu ulipofika eneo la tukio, athari kiasi gani umeweza kufahamu, labda kuna mtu ameathirika ama kuna mtu amefariki au mali?
Kusema ukweli, mali ni nyingi zilizoungua na athari ni kubwa iliyotokea. Hasa kampuni yetu ina maana kiwastani imekufa yote, hakuna kilichobaki. Na waanga wenzetu kama hao majirani kama Big Boni, naona moto mkubwa tumeingia nao ameathirika, kwa sio sisi peke yetu, ni watu wengi wameathirika katika janga hili.
Sawa, umezungumza kwamba wewe ni miongoni mwa waathirika wa hili tukio. Binafsi kipi ambacho umepoteza ajali hii?
Mimi na mabanda matatu ya biashara.
Yenye thamani ya kiasi gani labda?
Thamani yake ni kubwa, siwezi kwa haraka haraka kusema, lakini mabanda matatu na thamani kubwa, na yote mimi ni mfanyabiashara wa spare za magari. Kwa hiyo
Pengine wewe kama mfanyabiashara ulikuwa kuna tahadhari yote ambayo umewahi kuchukua pengine masuala ya bima na nini, kwa sababu kumekuwa na malalamiko watu wanakuwa wanafanya biashara bila kuwa na bima?
ni kweli kabisa, yani tahadhari tulilofanya kusema kweli, sikuwahi kukata bima kwa sababu hii ni kama kampuni. Kwa hiyo huwezi kukata bima binafsi. Lakini hata hivyo tuliwahi kuongea na viongozi baada ya wenzetu kupata janga la moto, tuweke labda vidhibiti moto, fire extinguisher. Na kweli taarifa tukawapa, lakini wamezembea. Hakuna. Tulipanga tuweke kila mlango, kwa sababu ina milango minne, kila mlango tuweke fire extinguisher moja lenye uwezo ambao kuzima moto, lakini wao viongozi waliokuwepo madarakani hawajalifanya hilo. Huu sasa mwaka wa tatu pili toka imeungua Kariakoo Auction Mart.
Kwa hiyo wote humu hamna bima mlio.
Wote sisi hatuna bima.
Wito wako ni nini sasa baada ya ile
Wito wetu sisi kwa serikali, naomba ituangalie sisi wafanyabiashara na wanachama wa Kariakoo Auction Mart tumeathirika. Na vile vile waangalie swala la uongozi wetu, si yani hauko sawa. Yani nadhani huenda ikawa ni kichocheo. Tuna wasiwasi huenda ikawa kichocheo cha huu moto, kwa sababu kila siku watakututoa kwa nguvu, sisi hatutaki kutoka.
wasiwasi huo?
Kumekuwa na mfululizo wa matukio ya moto kila kukicha, Kariakoo sokoni, Kariakoo sokoni. Unahisi labda kipi kifanywe ili mradi haya yapate kuisha?
Nadhani serikali itatue migogoro ya wafanyabiashara na viongozi wao. Mara nyingi viongozi na wafanyabiashara, hii migongano iliyokuwepo ndio inasababisha haya yote yatokee ndani ya masoko, ndani ya sehemu za mjumuiko wa watu wengi kama hivi hapo Kariakoo Auction Mart.
Shukrani sana. Ya kama
Mimi naitwa Haruna Mohamed Taria, mpangaji wa Mzee Ali Rubea, ghorofa ya 8 A inayotazamana huku, na mwaka miwili sasa hivi naishi kwake.
Leo asubuhi saa 12:15 nimeamka. Mimi tabia yangu ya kuvuta sigara na wajukuu na watoto, sivuti sigara ndani ya nyumba. Nimefungua dirisha jikoni hapa kwa usawa huu, nimewasha sigara navuta, mara nasikia moshi inaanza kupanda juu gorofani. Kuangalia chini hapa usawa na huu moto inawaka. Nikamwambia watoto wangu, mke wangu nimeamsha saa 12:35, tuondokeni hapa. Jirani wa jirani yangu anaitwa Sultan Rubea, tumemgongea hakushuka, hajafungua mlango. Sisi tukashuka chini, mara moto ghafla imeanza kuwaka. Sasa mimi nashangaa kitu kimoja, siku ya Jumapili mnada haifanyi kazi, moto umetoka wapi? Moto hawafanyi kazi siku ya Jumapili.
Yaani mnadani watu hawafanyi kazi.
Na baada ya muda, baada ya kuwaka moto tu, mimi na watu wa fire tumevunja mlango ule wa mnadani kwenda ndani. Lakini sasa mimi nashangaa mlango zimefungwa, moto umetoka wapi?
Ulishawahi kupata majibu baada ya kujiuliza hivi?
Sijapata majibu mpaka sasa hivi, moto umetoka wapi? Huku tena ukutani hapa ndo moto umewashwa.
Nyuma ya huu ukuta.
Moto umewaka vipi?
Wewe unahisi ni makusudi ya mtu ama ni hitilafu?
Mimi sijui. Siku ya Jumapili watu wa mnada hawafanyi kazi, moto umetoka wapi?
Kuna shuhuda ametuambia pia kwamba fire wamechelewa kwa namna moja ama nyingine baada ya kupewa taarifa kwamba kuja kuzima moto.
Fire wamekuja saa 1:15.
Na taarifa mmetoa?
Mimi nimejaribu kuwapigia simu fire wanatokea ile nini nyimbo za, si mnajua tena fire ukiwapigia simu wanaweka nyimbo zile subirini subirini kama mtandao.
Umekuwepo tangu mwanzo wa tukio, labda umebahatika kuona majeruhi ama?
Majeruhi nimeona ghorofa tatu, wazee wawili Waswahili walikuwa wameungua ungua, tumewapandisha kwenye bajaji wamepelekwa ghorofa 8. Baba mwenye nyumba ghorofa 8, hii ghorofa 3 inawaka. Ghorofa 8, yule anaitwa Sultan Rubea jirani yangu, ni mwenye ndugu yake mwenye ghorofa hii, akarusha watoto wake nyumba ya pili, wameumia umia, wamepelekwa hospitali Muhimbili, na mimi mwenyewe nimewapakia kwenye gari.
Wito wako ni upi sasa baada ya tukio kama hili na muendelezo wa matukio kama haya ambayo yanatokea kwenye
Hii moto imetokea wapi? Ndio hiyo ndio swali langu kwa serikali, nauliza moto imetokea wapi wakati siku ya Jumapili mnada imefungwa? Hiyo moto imetokea wapi?
Lakini hakuna mtu ambaye amefariki.
Hajafariki, sina taarifa mpaka sasa hivi kama mtu aliyefariki.
Shukrani.
Asanteni.
Duka upande mwingine wa pili, sio pale. Na
Kwa shughuli zimesimama kuanzia leo siku nzima.
mama siku nzima. Na mara nyingi kama unavyojua Kariakoo sio sehemu ya kusimama shughuli. Naam. Kwa hiyo serikali imepoteza mapato kwa kiasi kikubwa. Naam.
Ajali za moto zimekuwa mara kwa mara kwenye eneo la Kariakoo. Pengine nyinyi kama pia watu wadau ambao mnashughulika eneo hili, lakini pia wafanyabiashara na wakazi wa eneo hili, tahadhari gani ambazo mmeanza labda kuzichukua kuhakikisha kwamba wanapambana na matukio yasirejee mara kwa mara?
Unajua
Labda ya kukata bima na nini?
ajali ni ajali, lakini vile vile katika swala la bima Watanzania bado sana. Ningeshauri serikali kwa kupitia serikali yake ya chini, kuanzia mwanzo wajumbe wenye viti, umeona, wajaribu kuwahamasisha Watanzania kuhusu swala la bima. Naam, kwa sababu swala la bima watu hawana ufahamu nalo kabisa. Kama hapo pangekuwa wamekata bima au wa chini ilianzia janga, ina maana wangekuwa wana angalau wana afueni fulani, lakini sasa ukiangalia hamna hata mmoja mwenye bima ukimuuliza pale. Naam,
Labda pengine mmekuwa mkikimbia labda kosi kuona bima ni gharama, mfikiri matukio kama haya.
ndio maana nakwambiaje, hamna ufahamu. Inatakiwa.